Nilivyosema katika nilivyotangulia kuzungumza wakati napokea kituo, kwanza tulitoa salamu za shukurani na pongezi kwa shirika la nyumba kwa uamuzi wao kujenga hiki kituo. Sasa kubwa zaidi lilobaki kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa salama, kwa kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi pamoja na mali zao zinakuwa salama. Kwa hiyo matukio yoyote ya kiuhalifu yakiwemo hiyo migogoro ambayo ya ardhi kama unavyosema, sababu migogoro ya ardhi mwisho huwa inaishia na kutokea uvunjifu wa amani au kutokea vurugu. Kwa hiyo sisi kama polisi tutahakikisha kwamba tunadhibiti vitendo hivyo na kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake, ikiwa ni pamoja na kuwashauri wale wananchi ambao wanajihusisha kwenye migogoro hiyo ya ardhi ili waweze kufuata mkondo wa kisheria katika kupata haki zao, na badala yake sio kuendelea kugombana kwa kugombea maeneo. Lakini kubwa zaidi pia askari wetu ambao wako hapa naamini kwamba watafanya kazi kwa kuzingatia sheria, taratibu na miongozo mbalimbali ilivyo, na hatutarajii wakajihusisha katika vitendo vyovyote vile vya ukiukwaji wa maadili au katika migogoro mingineyo ambayo ipo katika maeneo haya kama ambavyo mmekuwa mkizungumza. Eze utaratibu huu kama ambao walivyofanya katika mradi huu hapa Changanyikeni na katika maeneo mengine ambayo wana miradi kama hii, basi waweze kuendelea kujenga vituo vya polisi ambavyo vitasaidia kutoa huduma ya usalama katika maeneo hayo. Na niseme tu kwamba shirika hili lina wigo mpana sana. Kwa hiyo katika maeneo mengine ambayo walishajenga nyumba za shirika lakini na ambayo wanatarajia kufanya ujenzi huo, basi wawe na muono kama huu ambao umeufanya hapo wa kujenga vituo vya polisi pamoja na huduma nyingine ambazo ni muhimu kwa jamii inayozunguka katika maeneo hayo miradi hiyo wanapofanya.
Kwa wananchi ni waahidi kwamba Shirika la Nyumba la Taifa, wakati tunaendelea kutimiza ahadi ya kujenga nyumba za makazi pamoja na biashara nyingi nchi nzima, tutaendelea kushirikiana nao. Na sisi katika miradi yetu yote tunapokuwa tunafikiria mradi, tunawafikiria wananchi zaidi, kwamba pamoja na kwamba tunaweza tukawapa makazi ama ofisi au sehemu ya kufanyia biashara, lakini kikubwa huduma ambazo watakuwa wanazihitaji, na kikubwa tunasisitiza usalama wao, na ndio moja ya sababu ambayo mnaona siku ya leo kwamba katika hili tunakabidhi wenzetu wa polisi kituo cha polisi ni kwa ajili ya usalama wa raia wote. Kwa hiyo kwa wananchi wajue kabisa shirika lao tunaendelea kushirikiana nao kwa ajili ya kuboresha maisha yao, sio ya makazi tu, lakini vile vile usalama wao pamoja na mali zao. Kwa jeshi la polisi, kikubwa shirika la nyumba tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana nao kufanya kazi na wao vile vile, kwa sababu hii ni moja tu ya vituo ambavyo tumekabidhi leo, lakini sisi tuna miradi mingi sana Tanzania nzima, na kila tunapokwenda kwenye mradi tunahakikisha kwamba tunaweka maeneo ambapo ni ya huduma, na swala la usalama sisi kwetu ni la msingi zaidi, kwa sababu wananchi wangependa kukaa wakiwa na amani. Kwa hiyo tunaahidi jeshi la polisi kwamba tunapokwenda kwenye miradi yetu tutaendelea kufikiria hilo la usalama wa wananchi kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Kwa hiyo katika mipango yetu siku zote tutahakikisha kwamba masuala ya vituo vya polisi na vitu vya namna hiyo ni vya msingi katika miradi, ili sio tuweze kuvutia taasisi sisi ambao tuko kwenye shughuli ya uuzaji wa nyumba au kupangisha, lakini kutimiza malengo ya serikali kupitia jeshi la polisi kwa kulinda raia pamoja na mali zao.
Kata ya Toangoma. Mimi shukrani zangu za kipekee zinaenda kwa National Housing kwa kukubali, kuridhia na kwa kutenga eneo kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi. Na hii kituo hiki ni cha kisasa mno kwa sababu mimi nimeshuhudia tangu ujenzi wake unaanza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo katika ile value of money nimeiona na ni kweli kabisa kituo kizuri na kitatufaa. Kingine ni kwamba jeshi la polisi nashukuru kwa sababu uwepo tu wa jeshi la polisi mahala maanake ni kwamba napunguza tension, inapunguza hofu, inapunguza uhalifu. Kwa hiyo uwepo wa kituo hiki pia kwetu ni faida kwa sababu wale wahalifu ambao walikuwa wanatusumbua, wanapita maeneo haya, walikuwa wameweka makazi, wahame, waache. La sivyo tutawafikia na tutatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi liweze kuwafikia hao wote. Na kingine kikubwa kwa wananchi wenzangu ni kwamba vituo kama hivi vinapokuwa vinajengwa ni sehemu ambayo ni kimbilio letu kwa usalama. Sababu bila amani, bila usalama hatuwezi kufanya shughuli zetu za kimaendeleo. Kwa ile uwepo wa amani, uwepo wa utulivu wa kisiasa, utulivu wa kiusalama Ni kichocheo kikubwa sana kuweza kufikia maendeleo ya kiuchumi, maana sehemu zingine zote tunashuhudia katika nchi zetu hali ni tete kwa sababu ajira inakuwa haipo. Kwa hiyo kwa uwepo wa kituo hiki ni katika mwendelezo wa kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph John Pombe Magufuli.
Yangu picha yako, moyo wangu mali yako, we chaguo langu mama.
Hadi ikafikia siku hii ya leo tukakamilisha zoezi hili ambalo lilikuwa ni muhimu sana kwa hao ambao wanaopiga picha hivi sasa kwa usalama wao na.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee, yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.